Jimbo la Iringa, lakini pia ni mkurugenzi msaidizi wa mashirika ya kipapa jimboni Iringa. Siku ya leo pamoja na wanajimbo wenzetu wa Iringa tunamwambia Mungu asante kwa zawadi ya utume wa shirika la kimisionari la Utoto Mtakatifu jimboni Iringa ambalo mwaka huu linatimiza jubilei ya miaka 25. Ilianza mwaka 1967 na mwaka 2022 inatimiza miaka 25. Nasema asante sana kwa uwepo wa shirika hili jimboni mwetu Iringa. Imekuwa chachu ya uinjilishaji ndani ya kanisa na kutoa nafasi kwa watoto kuweza kupeleka tunu na roho za Injili kwa watoto wenzao. Tukiwa tunafanya jubilei ya 25, miaka 25 ya Utoto Mtakatifu, tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, kwani kupitia Utoto Mtakatifu jimboni Iringa tayari tumeshapata mapadre, tumepata watawa, lakini pia tumepata walei wazuri ambao wanatoa mchango mkubwa katika kazi ya uenezaji wa Injili jimboni mwetu Iringa. Kwa hiyo nasema asante pia kwa Baba Mtakatifu ambaye alipenda kulipa hadhi shirika la Utoto Mtakatifu kuwa na hadhi ya kipapa na hivi kutoa mchango, kutoa nafasi kwa watoto kuweza kuchangia katika kazi ya uenezaji Injili. Katika maadhimisho ya jubilei, kwa kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, tunaendelea kuomba kwake yeye aendelee kutubariki ili basi utume wa Utoto Mtakatifu uzidi kuenea na kuwafikia watoto wengi zaidi. Miaka 25 ya shirika la Utoto Mtakatifu jimboni mwetu Iringa, basi kumekuwa na mafanikio. Tunapitia changamoto kama vile watoto wengi kukosa muda wa kuwa na watoto wenzao, kufanya mazoezi kwa ajili ya kwaya, lakini pia kushiriki katika utume huo. Wimbi kubwa la uwepo wa tuition au masomo ya ziada imekuwa ni kikwazo kwa watoto kuweza kujitoa katika utume pamoja na watoto wenzao. Lakini tunaomba kwa Mwenyezi Mungu wazazi wajaliwe wepesi, waweze kupanga vizuri ratiba za watoto wao, pia muda wa kujifunza mambo ya Mungu, lakini pia kuchangia katika utume wa kanisa. Na nasema asante kwa Mwenyezi Mungu na tunaomba baraka zake kwa Utoto Mtakatifu jimboni Iringa, tunaomba baraka zake kwa Utoto Mtakatifu kwa kanisa la Tanzania, lakini pia kwa ulimwengu wote. Katika yote ambayo tumeyafanya katika miaka 25 ya Utoto Mtakatifu, basi Mungu aendelee kutukuzwa na sisi wenyewe tuendelee kustahili kupata.